Mwingine huwa wanasema kila tukio ni darasa. Huyu naye kuna jambo ametufundisha. Unajua, ukipata kura zote yawezekana sio kwamba wanakupenda wote, yawezekana wengine wanakudanganya, lakini huyu amedhihirisha kwamba kuna jambo anafikiri kwamba yawezekana katika kipindi kilichopita sikulifanya zuri, akasema yawezekana asilifanye kwa sasa. Lakini naomba nimdhihirishie kwamba mimi nilikuwa katika nafasi hii katika kipindi kilichopita, kwa maana ya 2020 2025. Unapoingia katika nafasi kipindi cha kwanza, wakati mwingine unaweza ukayafanya mambo mengine kwa uzoefu, lakini mengine unakuwa kama uko darasani. Sasa darasa nililolipata katika kipindi kilichopita, naomba niwahakikishie kwamba yale mapungufu pengine yote ambayo mliyaona, aliyaona huyu, nitafanyia kazi na nitaomba Mungu anisaidie. Tunakutambua na tunatambua ushirikiano ambao umekuwa ukiutoa kwa halmashauri hapo nyuma katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza. Tukuombe uendelee kutoa ushirikiano huo, na sisi kazi yetu ni moja, ni kukuombea Mungu aendelee kukusaidia, na ikiwezekana rais basi aendelee kukuacha Ngara. Lakini kama anaweza akakuona akakupandisha, hatuwezi kuzuia hilo, ila hata akikupandisha ubaki Kagera. Ndugu zangu, ninayasema maneno haya si kwa sababu namuona hapa, lakini yawezekana wananchi wote wanajua kazi anayoifanya katika wilaya ya Ngara. Kama sio mnafiki, nina uhakika wote mnampongeza. Ndugu zangu, nimepata nafasi hii na makamu wangu. Mimi niahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutoa ushirikiano wangu wote na kwa nguvu zangu zote na kwa moyo wangu wote katika ofisi yako. Ninaamini mimi kuwepo hapa leo tena ni mahusiano mazuri niliyoyajenga kwa madiwani, lakini chama changu, lakini pia na serikali. Maana hawa wote tunategemeana. Niombe niseme kwa kipindi hiki, mkurugenzi, tukapambane. Nimeona baada ya uchaguzi mambo ambayo yametokea tokea kwa wenzetu huko. Wakati mwingine yale hayaleti maendeleo, bali yanapunguza hata kile ambacho tunafikiri kilikuwa kinatufanya tusonge mbele. Sasa niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tukainuke tena, ikiwezekana kuanzia kesho. Heshima hii tuliyopewa sio ndogo sana. Twende tukafanye mikutano kwenye vijiji ikiwezekana vyote, tukawaelimishe wananchi wajue athari za maandamano, wajue athari za vurugu ndani ya nchi yetu.